Unapatikana umeme ndo ule umwesa, na inapatikana sauti ndo ile radi. Radi na umwesa au umweso wengine wanasema, au wengine wanaita umeta. Ule mwangaza na ile radi ni kitu kimoja, lakini mwangaza unafika mapema, sauti inachelewa. Ndio maana unaona kwanza umetoka mwangaza alafu ndio sauti, kwa sababu mwangaza unakwenda kwa kasi kubwa zaidi kuliko sauti, na kwa hivyo sauti inachelewa. Humu ndani ametajwa mambo ya radi, kwa hivyo tutaona ni rad kwa aini, sio rad kwa re na dali yenye shadda. Ile rad ya re na dali yenye shadda maana yake kujibu, kumrudi mtu. Ndio neno hili siku hizi limeingia radi, radi, kapigwa radi, kapigwa radi. Sasa Waswahili wanafikiri kapigwa radi maana yake ile radi inayotoka angani. Rad karejeshewa. Lakini kwa sababu hao wenzetu walioingia sasa wanapenda kutamka Kiswahili kwa lafdhi ya Kiarabu moja kwa moja, kwa hivyo matokeo yake mwingine maneno yanakuja kututatanisha kwenye matumizi ya lugha. Bora wangetumia tu wamemrudi. Zamani tunatumia mtu wamemrudi, kumrudi anaweza kupigwa bakora au kajibiwa, yote kurudiwa. Lakini wanasema kapigwa radi. Sasa unafikiri kapigwa radi, maana hii radi maana yake wamemjibu, ndio maana yake. Na wao elimu yao yote ni majibizano, bila majibizano kwao hakuna elimu. Kufundisha kwa mtiririko hivi kitu kikafahamika, wao mpaka aseme mtu wapandie wajibu, ndio inakuwa kazi yao kusomesha kwa njia ya majibizano, sio kwa njia ya kufundisha kitu kwa mtiririko. Sisi hapana, sisi mpaka itokee tu, hapana budi tutajibu. Kwa hiyo tutafundisha kwa mtiririko. Bismillahir Rahmanir Rahim tumeshaitafsiri sana, sina haja ya kurejea. Alif Lam Ra, tilka ayatul kitabi walladhi unzila ilayka min rabbika alhaqqu walakinna akthara an-nasi la ya'lamuna. Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha thumma istawa 'ala al-'arshi wa sakhkhara ash-shamsa wal-qamara kullun yajri li ajalin musamma yudabbiru al-amra yufassilu al-ayati la'allakum bi liqa'i rabbikum tuqinun. Wa huwa alladhi madda al-ardha wa ja'ala fiha rawasiya wa anhara wa min kulli thamarati ja'ala fiha zawjayn ithnayn yughshi al-layla an-nahara inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa fil ardi qita'un mutajawiratun wa jannatun min a'nabin wa zar'un wa nakhilun sinwanun wa ghayru sinwanin yusqa bima'in wahidin wa nufaddilu ba'daha 'ala ba'dhin fil ukuli inna fi dhalika laayatin liqaumin yaqilun. Wa in ta'jab fa'ajabun qawluhum aidha kunna turaban a inna lafi khalqin jadid. Ulaika alladhina kafaru birabbihim wa ulaika al-aghlalu fi a'naqihim wa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Wa yasta'jilunaka bis-sayyi'ati qabla al-hasanati wa qad khalat min qablihim al-mathulat wa inna rabbaka ladhu maghfiratin lin-nasi ala dhulmihim wa inna rabbaka lashadidul iqab. Aya ngapi hiyo? Wa yaqulu alladhina kafaru laula unzila alayhi ayatun min rabbih innama anta mundhirun wa likulli qaumin had. Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu untha wa ma taghidhu al-arham wa ma tazdad wa kullu shay'in 'indahu bimiqdar. Alimul ghaibi wa shahadati al-kabirul muta'al. Sawa'un minkum man asarra al-qawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin bil-layli wa saribun bin-nahar lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amri llah. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wa idha arada Allahu biqaumin su'an fala maradda lahu wa ma lahum min dunihi min wal. Aya ngapi? Aya, tunaweka lengo hapo, kama muda utatufikisha sawa, hujatufikisha tutabakisha kile kilichobakia, tuje tuanze katika darasa wiki ijayo. Alif Lam Ra, Alif Lam Mim Ra, Alif Lam Mim Ra. Na tumesema hizi zote hizi zinavutwa, isipokuwa ile alifu huivuti sana, inakuwa kama vile ile inakuwa kama ile mada ya nani, liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Lakini huvuti sana liilafi Quraish.
Huko ukienda huko umeongeza mbwembwe. Ila fihim rihlata ash-shita'i was-sayf. Haiendi sana kule kwenye was-sayf, kwa sababu nyuma kuna fatha. Alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Hakuna khawf, ongeza sana. Sasa alif la, ile alif haivutwi sana katika mambo ya tajwidi. Kwa hivyo wakisoma tartili alif lam mim ra, alif lam mim ra, na kutoka kwenye lam ukitamka ile lam, mwisho ya lam kuna mim pia lam, na kule inaanza mim nyingine, kwa hivyo mim mbili zinakutana. Alif lam, usifanye haraka sasa, fanye m ili uoneshe kwamba kuna mim mbili zilizoungana. Mim moja umetoka nayo kwenye matamshi ya lam, na mim ya pili ni ile unayoikuta pale. Alif lam, ile zuia kidogo sekunde moja, ile mim ra ra, na re yake kwa sababu inapata inakuwa nzito, sio ra ra. Ulimi unakuwa haugusi juu na chini unagusa kwa mbali ra. Lakini hayo ni mambo ya fani za tajwidi, tunagusa tu hapa. Kwa hivyo kwa tartili utakwenda haraka. Alif lam mim ra. Kwa tajwidi alif lam mim ra. Ndio sasa umetiririka vizuri. Nini msimamo wa fasiri juu ya herufi hizi? Tumeshasema sana, tunakumbusha. Wako wafasiri wa kongwe wa mwanzo kabisa wamesema herufi hizi hazina tafsiri. Alif lam mim ra, alif lam mim ra, hakuna hadithi. Kama zilivyotamka ndio hivyo zinavyotafsiriwa. Alif lam mim ra, alif lam mim ra. Allahu a'lam bi muradihi, Mwenyezi Mungu anajua akakusudia nini kwenye hizi herufi. Hakuna haja ya kutia tafsiri. Na huu ni msimamo wa wafasiri wa kongwe, hata masahaba wamekwenda hivyo kwamba hakuna haja ya kutafsiri, kwa sababu wamesema kawaida ya binadamu hasemi kwa herufi, anasema kwa maneno yaliyokamilika, na hizi ni herufi hazijakamilisha maneno. Alif herufi, lam herufi, mim herufi na ra herufi, na hakuna neno alif lam ra katika matumizi ya lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo tubaki hivyo alif lam mim ra, alif lam mim ra, hakuna hadithi. Na wako waliokuja baadaye wakasema Mwenyezi Mungu anazungumza na sisi. Sasa atazungumza na sisi vipi alafu pasiwe na maana? Kwani sio wenyewe kwa wenyewe tukikutana ukaanza tu alif, unasema b, mwingine t, mtakuwa mmezungumza jambo? Hamjazungumza jambo. Lazima muanzishe maneno yalete maana. Sasa Mwenyezi Mungu ina maana hapa hazungumzi jambo, tuitafute sasa maana ni nini? Ndio wako waliosema kwamba hizi ni vifupisho, kila herufi moja inafupisha neno. Alif manake Allah, lam manake Latif, mim manake Muhit, na re manake Rauf. Allahu latifun muhitun raufun, sifa zake inakuwa kama vile jina la taasisi au chombo kimefupishwa CCM. C ya kwanza manake chama, C ya pili manake cha, M manake mapinduzi. CCM, Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo zimefupishwa tu zile ni herufi za mwanzo za kila neno. Kwa hivyo nali alif Allahu, lam latifun, mim muhitun, re raufun. Allahu latifun muhitun rauf. Wako waliopita katika tafsiri namna hiyo, na wako waliosema mengine mengi yasiyokuwa haya, sina haja ya kuyazungumza. Lakini misimamo mikuu ni miwili. Moja ni kwamba zisifasiriwe, zichukuliwe kama zilivyo, na la pili zifasiriwe, na aghalabu tafsiri yake maana yake ni sifa za Mwenyezi Mungu au majina nani ya Mwenyezi Mungu. Sura inaanza Alif Lam Ra, tilka ayatul kitabi, hizo ndizo aya za kitabu hiki. Na wengi wanasema tilka hapa lirafi shani, ya kunyanyua daraja, na ndio maana wafasiri wa Kiswahili wasema hizi ni aya za kitabu. Tilka ayatul kitabi, hizi ni aya za kitabu hichi zitakazosomwa, aya za kitabu hiki. Walladhi unzila ilaika min rabbika, Na kile kilichoteremshwa kwako kutoka Mola wako, alhaqu, ndio haki, walakinna akthara nasi la ya'lamuna, lakini watu wengi la yu'minuna, hawaamini. Watu wengi hawaamini. Wakati ule Mtume sallallahu alayhi wasallam amekuja kateremshiwa Qur'ani, lakini wengi walikuwa hawaamini. Walioamini ni kidogo kuliko waliompinga. Pamoja na kwamba alipoikomboa Maka alikuwa na jeshi la watu 10,000, lakini bado ni kidogo. Kila miaka ilipokwenda mbele ndio watu wakawa wanaingia katika dini makundi kwa makundi. Kwa hivyo alianza na watu kidogo na akaendelea kuwa na watu kidogo mpaka kafa watu ni kidogo kuliko wale ambao hawamwamini katika dunia, sio katika maeneo. Uislamu umeendelea kukua kidogo kidogo kidogo, na ndio sasa hivi duniani hakuna dini yenye waumini wengi kuliko Uislamu. Uislamu ndio wengi zaidi kuliko wote ukilinganisha kila dini, yani kila dini ikae na waumini wake, basi Waislamu watakuwa ni wengi. Lakini dini zote zikiungana dhidi ya Uislamu, Waislamu watakuwa kidogo bila shaka, sababu zile soko za Waislamu zitakuwa zina watu na watu. Basi walladhi unzila ilayka min rabbika, na kile kilichoteremshwa kwako kutoka Mola wako, alhaqu, ndio haki, walakin akthara nasi, lakini wengi wa watu la yuminuna, hawaamini haki hii iliyoteremshwa kutoka Mwenyezi Mungu. Allahu allazi, Mwenyezi Mungu ambaye, Mwenyezi Mungu anajisifu kwa vitendo vyake, rafaa as-samawati, kazinyanyua mbingu, bighairi amadin, pasina nguzo, taraunaha, mnazoziona. Binadamu hawezi kunyanyua paa bila nguzo, hawezi kunyanyua dari bila nguzo. Ushahidi ni huu msikiti hapa, hichi kilichotufunika chote juu kinategemea nini? Nguzo hizo. Ukizivunja hizo, lishakuja za kichini lote. Maana huku limetegemea ukuta, kule limetegemea ukuta, kule ukuta, kule ukuta, lakini hapa katikati limetegemea nini? Nguzo. Sasa hizi mbingu Mwenyezi Mungu kazinyanyua juu, lakini hakuna nguzo tunayoiona inayozizuia mbingu zisifanyeje, zisianguke. Sasa Mwenyezi Mungu anataka watu watafakari, nani aliyefanya hivi? Allahu alladhi rafa'a samawati bighairi amadin tarawnaha, Allah aliyenyanyua mbingu pasina nguzo mnazoziona. Hakusema hakuna nguzo kabisa, akasema pasina nguzo mnazoziona, yani mkitizama nyewe hamuoni nguzo. Na aya hii inamfahamisha kila mtu, hata wale mabedui wanaoishi kwenye mahema hawezi kulinyanyua hema lake bila nguzo, kwa sababu hema ni kama turubali, lazima pawe pana taruma moja mwega lisimamie juu yake. Kama mwamvuli hauwezi kunyanyuka bila nini, angalau lile la mkononi la kukamatia mpini wake uje zake juu kamata. Sasa Mwenyezi Mungu kainyanyua mbingu, lakini hamuioni nguzo yoyote. Bighairi amadin tarawunaha. Angesema bighairi amadin bila tarawunaha, ingekuwa hakuna nguzo kabisa. Sasa bighairi amadin tarawunaha, pasina nguzo mnazoziona, zipo lakini nyinyi hamzioni. Mwenyezi Mungu kainyanyua mbingu kwa force. Kuna nguvu zinazozuia mbingu isianguke, lakini sisi hatuzioni nguvu hizo, ndio force. Kwa hiyo wakati mwingine kishada kienda arijojo inakuwa vipi? Kwa wale wanaojua vishada au wengine wanaita tiara. So unakifunga uzi kile, ile ndio nguzo yako kama tiara. Ukikatika uzi kile kinakwenda zake juu bighairi amadin, lakini kinapeperuka tu, hakiwezi kujizuia kikatulia mahala pamoja. Lakini ndege kama njiwa akipiga debe huko juu, karuka alafu paa akaganda, kuna nguzo gani inayomzuia? So bighairi amadin tarawunaha, lakini iko force maalum ya kisayansi inayojulikana inayomzuia ambayo ni hewa na upepo. Kunguru ndo shenzi, haliwezi kusimama dede, sijui kwa nini. Kunguru haliwezi kusimama dede, lazima lipige mabawa paa ulitegemee free, lakini kuganda hivi haliwezi. Lakini njiwa anaganda. Na kuna wale wadudu wengine tunaita dudu vule, mazenengo, linaruka pupu alafu linaganda hapa katikati, alafu linatazama hapa kwenda, alafu linaondoka. Bighairi amadin tarawunaha, pasina nguzo mnayoiona. Mnawajua wadudu wale au wengine si wa shamba? Kuna zenengo, dudu vule, wako wengine kama helikopta wamekaa. Hata nyuki wakati mwingine anayo tabia ya kuganda, anaweza kwenda kwa kaganda, lakini nyuki anaganda sekunde chache tu tap kidogo, alafu anaelekea. Lakini yale mengine linaganda sasa juu pap, alafu linatazama huku na huku, alafu linaondoka. Mfumo wa helikopta, maana helikopta nayo inaganda. Helikopta inaweza ikaja ikakaa juu, imeganda sasa pale juu muda mrefu, inashusha watu, inapakia watu kwa kamba, hasa zile za kijeshi. Lakini ndege hizi za kuruka haziwezi kuganda, lazima zitembee. Zile inaganda vipi? Bighairi amadin tarawna, Pasi na nguzo mnayoiona, pana force na inaigandisha, kuna nguvu fulani ya kugandisha pale inayotumika. Na moja kwenye helikopta ni lile panka lake lina uwezo, lile la juu lina uwezo, badala ya kukaa kama feni linakuja kuwa kama kawa lililopinduka, linakaa hivi alafu linazunguka. Kwa hivyo linauchota upepo kuujaza pale, inasababisha lifanyaje? Libaki pale, ligande lisianguke. Hata hawa wakina zenengo tuliwasema madudu vule wanakuwa na mabawa mengi wale, kuna mabawa ya hivi, kuna mengine ya mzunguko. Sasa yale ya mzunguko ndio wanaowagandisha, sio yale ya pembeni. Watu waliogelea baharini wanajua. Kuna mtu anaweza kuganda pwani. Tena mwingine, mimi nilikuwa wakati fulani nishafika hatua kubwa, naweza kujiachia kwenye maji makubwa alafu nikajilegeza tu. Mwili wote kwa ndani ya maji, lakini eneo hili la sura lote likawa liko nje, navuta pumzi kama nimekufa mwepesi na ile wala sifanyi chochote. Naganda pale pale. Yananipeleka maji nako yanako kwenda. Lakini wengine ndio hawawezi, mara anaanza kuyanywa maji. Ziko staili maalum za kuganda. Sasa Mwenyezi Mungu kaifanya mbingu imefanyaje? Imeganda bighairi amadin tarau, na hapa sina nguzo mnazo. Tumefahamiana? Bighairi amadin tarawna. Thumma stawa ala al-arshi, kisha akalingana Mwenyezi Mungu kwenye arshi. Pana maneno mengi sana kwenye tafsiri hii, kwa sababu neno arshi wako wanatafsiri kuwa ni kiti na wako wanatafsiri kuwa ni utawala au mamlaka. Sisi tunatafsiri arshi ni mamlaka au utawala. Wenzetu arshi wanaitafsiri kiti. Sasa ukitafsiri arshi kiti unapata tatizo, kwa sababu Qur'ani nayo imekitaja kiti, wasi'a kursiyuhu samawati wal ard. Hakusema wasi'a arshuhu samawati wal ard, akasema wasi'a kursiyuhu. Kwa hivyo kiti kitu kingine na arshi kitu kingine. Na tuliwahi kutoa maelezo kwenye darasa zilizopita sana kuhusu arshi na kiti. Sipendi kuyarejea yote niliyosema katika darasa hapa hapa. Kama hamna mazingatio au haijarekodiwa, hilo tatizo lenu. Si langu mie tena kwa kila siku nirudie maelezo yale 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 yale. Juzi wakati nafundisha msikiti wa Mchangani, mtu mmoja akanifuata akasema, Sheikh, hizi hadithi alizopokea Abubakar umepita haraka haraka, ilikuwa uzichambue moja moja kama unavyochambua kwenye Bulughul Marami. Nikamwambia wewe utakuwa mpumbavu, kwa sababu sisi tunasoma Tarikhul Khulafa, historia ya makhalifa, hatusomi Bulughul Marami wala hatusomi marwiyatu Abubakar, hadithi alizopokea Abubakar, tunasoma maisha ya Abubakar. Kwa hivyo hapo kwenye riwaya zake nitapita haraka haraka, kwenye maisha yake ndio nitapita polepole, kwa sababu ndio madhumuni ya kitabu. Tumefahamiana? Kama unasoma kitabu cha Kiswahili alafu kikataja hesabu, tena mwalimu afafanue sana kwenye hesabu au endelee katika mambo ya lugha, ndio mtakwenda kwenye lile somo. Tumeelewana vizuri hapo? Tutakwenda kwenye lile somo linalohusika, yale mengine tutapita haraka haraka haraka, kwa sababu sio somo linalohusika. Ukiendekeza mtindo huo wa kwamba kila kitu unakieleza kwa utaratibu polepole, masomo yataingiliana, mwisho utakuwa humalizi kitu katika unachofundisha. Uko pale pale siku zote, na elimu inatakiwa isonge mbele. Thumma stawa ala al-arshi, kisha kalingana Mwenyezi Mungu katika arshi. Manake sasa kashaumba, kashatengeneza vitu. Kabla ya kuumba Mwenyezi Mungu ilikuwa mambo yake hayaonekani kwa viumbe, maanake hakuna viumbe, kama alivyosema kwenye hadithi al-Qudsi, kuntu kanzan makhfiyan fakhalaqtu al-khalqa liyarifuni, nilikuwa hazina iliyojificha nikaumba viumbe wanitambue. Sasa kama Mungu angeamua kuwa peke yake kama alivyo, angemwabudu nani? Yani Mungu huwa al-awwal, yeye ndio wa mwanzo. Angesema basi mimi ndio mwenyewe sifanyi chochote, nani angemwabudu? Nani angemtambua? Yeye singepungua kitu. Lakini alipoumba viumbe wapate kutambua kwamba yupo aliyewaumba. Sasa pale ndio Mwenyezi Mungu akalingana sasa. Maanake angekuwa hajaumba angekuwa ni Mungu, lakini hakuonesha uwezo. Lakini baada ya kuumba akaonesha nini? Akaonesha uwezo. Mfano mtu kaenda kasomea ufundi, chuo cha ufundi, kapata shahada, alafu kakaa kitako nyumbani anapika halua. Nani atajua kama huyu fundi? Ili ujue kuwa fundi afanyeje? Atengeneze kitu. Kwa hivyo sasa Mwenyezi Mungu angekuwa yeye ni Mungu akajaumba chochote, nani angetambua kwa Mungu? Angejitambua mwenyewe tu. Shahida Allahu annahu la ilaha illa Allah, basi ingekuwa yeye tu. Akaumba malaika. Wal malaika, tuna malaika wakatambua kwamba Mungu yupo. Wa ulul ilmi, na watu wenye elimu, qaiman bil qist, yasimama kwa uadilifu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kuumba viumbe ndio ikawa sasa mambo yamekamilika, wanatambua kwamba